Na mtazamaji, karibu tena na Lofty Matambo yuko hapa kuchukua baadhi ya hisia tu kutoka kwenye mitandao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaongoza siku ya leo. Karibu Lofty.
Shukran sana Manzu. Tunasema ni sauti ya mtandao. Tunafanya hivi kila siku saa 2 kasorobo Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini buti ni la Hassan Jumaa nimelivaa kwa leo.
Aha.
Na nafikiri tutaanza na sauti ya mtandao kwa hashtag ama ukipenda alama ya reli ya Rest in Peace Mama Lucy. Kumbuka leo ndo ilikuwa ni siku ya ibada katika jumba la maabadu la Consolata kule Westlands.
Consolata pale.
Kwa hivyo nafikiri baadhi ya tweets, moja hapo ni ya Tim Njiru anasema "Rest in peace Mama Lucy Kibaki defended the family until all her life. Huh? It may not have been the perfect family, but she held him regardless."
Alishika yani kwa ukakamavu.
Alishikilia.
Anasema hapa alitetea jamii yake, familia yake bila kuogopa, na licha ya yeye si mtu kamili, lakini alikuwa mkakamavu zaidi.
Naam. Na pia labda familia haikuwa kamili, lakini yeye akaishikilia kabisa.
Naam.
Nyingine ndo hii ya Mapesa Kuria anasema she was a key pillar in the ex first family and the nation as a whole. Rest in peace Mama Lucy Kibaki.
Nguzo muhimu sana katika familia yake na taifa pia.
Wanasemaje? Aha. Alikuwa mwamba, alikuwa nguzo kwa familia na vile vile kwa taifa.
Taifa, naam.
Tusonge mbele labda kwa upesi upesi, tupate tweet nyingine. Mwelekezi, naam. Hii bado ni ya Mapesa. Kuna nyingine hapa Manzu yasemaje? "What is strange about Kibaki shedding tears? He is human and has emotions. He is devastated by the demise of his beloved wife. Rest in peace Mama Lucy."
Amenikumbusha pale wakati tukipeperusha moja kwa moja taarifa hizi, kuna mpiga picha wetu, kamera wetu alikuja akachukua picha ya Mama Lucy wakati rais mstaafu amefungua kile kijitabu cha makumbusho, akachukua picha Mama Lucy akatoka nao vizuri mpaka akampata rais mstaafu, na ni kama alikuwa yuko katika ile hali ya majonzi.
Naam.
Picha ilikuwa safi kabisa hapo.
Nafikiri wengine walikuwa wanasema mbona yualia, mbona yuomboleza, lakini Rei inasema binadamu.
Ni binadamu, ni binadamu na ana hisia bila shaka, lazima alie.
Nafikiri tuende mbele mwelekezi kwa It All Starts. Nafikiri zimetosha hizi za rest in peace. Tusonge mbele kidogo, nyingine ifuatayo mwelekezi, tupate
Baadhi ya mambo ambayo alikuwa akiongoza siku hii ya leo, alama ya reli It All Starts, na inaanzia vipi?
Naam, kama hii siku ya leo inaanza na hii mvua ya floods.
Na hii mvua
Sioni kama ni safe kwenda nyumbani. If you are a fisi, that's how it starts.
Wakenya na dhihaka.
Unajua tena laini za mafisi Manzu, wewe si mmoja wao lakini. Ha? Ama mwelekezi Mwadime.
Mwadime labda.
Kuna nyingine.
Kuna moja hapa inaanza, mbona ulipe nyumba mbili na mara nyingi unashinda huku kwangu kila wakati.
Nasemaje? Na unashinda huku kwangu, situtulie tu. Timu mafisi, laini za timu mafisi, it all starts that way.
Kina mafisi hawa. Aha.
Hivyo ndo huanza mistari ya mafisi.
Mistari yao ile ya kurusha ndoano.
Hebu tupate nyingine mwelekezi.
Mwelekezi kumalizia malizia basi tuangalie.
Hashtag Amesukuma sana. Okay, sawa. Pia kuna picha hapa. Hivi ndo huanza. Unafikiria, nafikiri ni ndoa hiyo, wamejidunga dunga maua tu ya kondeni kuona kwamba wanatamani kwa labda watakuja kuoana siku moja. Na hapa hapa pia ndivyo inavyoanza, inaanza na selfie. Nafikiri ukiangalia mwanamke mrembo kweli, lakini jamaa ndo hivyo tena. Lakini wanasema hivi ndo huanza, inaanza na selfie, wana double tap kama wanavyosema.
Atavumilia.
Nafikiri tukimalizia Manzu, kuna video ya siku, video ya siku ambayo mara nyingi sana wanawake ama wasichana hawapendi sana kuambiwa wamenenepa ama wameongeza uzito.
Atavumilia. Aha.
Kuna hii hapa, hebu tazama ilikwenda namna gani video yetu ya siku.
But Kachi, you're getting fat oh.
Me? Getting fat? How can you say that? I'm not getting fat though.
I said you're getting fat.
See, you better stop that. I said I'm not getting fat. Me that is tall and plumpy, you say I'm getting fat. I don't like that though. You better stop it. You better mind your own business. And hey, Emanuela, come.
Auntie, good afternoon.
Welcome.
Good afternoon.
Auntie, good afternoon.
Emanuela, look at me.
Auntie.
Am I getting fat?
No.
Mm-hmm.
You are not getting fat. You're already fat.
Come on, go to your house. I'm not getting fat. I'm only adding flesh.
Yes, fat flesh.
Look at this little girl. Do you know what it means to be fat?
See, Auntie, I know 5 fat people in this compound, and you're 3 of them.
Chineke me.
You better start drinking slim tea.
Aise, hawa ndio watoto wa kizazi kipya yani.
Watoto wa kizazi kipya.
Anakuambia namna hali ilivyo.
Anasemaje?
Hakufichi.
Pale mtaani anajua watu watano wanene.
Na yeye ni mmoja wao.
Anasema yule mama ni watatu wa wale watu watano. Kwa hivyo inamaanisha yule mama ni mnene kiasi cha kutoshea watu watatu.
Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada tu, tunakuachia hayo, lakini kabla ya kwenda, hebu tuangazie baadhi ya taarifa ambazo tulizipa kipaumbele kwenye makuu ya leo.